J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Sport Info, kile ambacho kimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tabora United ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na tukishuhudia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Tabora United katika uwanja wake wa nyumbani kikanuni pale Azam Complex Chamazi, mchezo ambao ulianza majira ya saa 12 na dakika 15 za jioni na kutamatika majira ya usiku huu. Simba Sports Club, Sadio Kanouté na Edwin Balua wakiwapa ushindi wa mabao mawili, akitangulia Sadio Kanouté raia wa Mali na Edwin Balua kijana kutoka hapa nyumbani Mtanzania. Na pointi tatu ambazo wanavuna Simba Sports Club zinawafanya kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-24 wanaenda kukaa nafasi ya tatu. Azam FC amepata ushindi leo, anakaa nafasi ya pili akiwa na alama 57. Young Africans nafasi ya kwanza kama kawaida akiwa zidi ya wote wawili, na tunaona anawania mbio za ubingwa, lakini pia akiwa anaunusuru ubingwa wake akiwa anautetea vizuri sana msimu huu 2023-24. Mchezo wa leo, lakini kikubwa ambacho kinaongelewa na wachambuzi kuhusu mwamuzi wa kati, huyu ni Amina Kyando ambaye alipewa dhamana ya kuchezesha dakika 90 kama mchezo ulimshinda hivi, na kikubwa tukiona goli la Tabora United wazi kabisa kupitia marudio ya Azam TV ambao tumeangalia kupitia runinga, tunaona lilikuwa ni goli sahihi, lakini makosa anayo mwamuzi wa ziada Kibendera ambaye alishindwa kusoma mpira vizuri na kumwambia mwamuzi wa kati Amina Kyando kwamba ule mpira ulikuwa tayari umeshazama golini. Lakini tunaona mwamuzi wa kati, kwa nini tunasema hana makosa? Kwa sababu halikuwa mbali kidogo na eneo la tukio. Sasa Jemedari Saidi anasema kwamba ni goli la dhuluma kutokana na kile ambacho kilitokea, mpira tayari ulikuwa umeshavuka mstari na Simba akafanya kaunta ya hatari sana ambayo ilienda kuzaa bao la Edwin Balua, bao la pili safi kabisa ambalo Jemedari anasema ni bao la dhuluma. Nini ambacho amekiandika Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram? Endelea kuwa nami, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Jemedari Saidi ameposti picha ya bao la Simba Sports Club, then akasema kwamba Tabora United wamedhulumiwa bao lao la halali. Mwamuzi msaidizi namba 1 alipaswa kuona mpira wote umevuka mstari. Mwamuzi wa kati hana shida, position yake haikuwa rahisi kuona, alimtegemea msaidizi ambaye hakufanya kazi yake vyema. And then akiendelea kuandika kwenye caption akisema kwamba haramu Chamazi kwenye teknolojia, bao la pili la Simba ni haramu. Kama tungekuwa na teknolojia inayotumika na wenzetu, basi bao la pili la Simba lisingekuwa halali, ingehesabiwa kama bao la haramu, na bao la halali lilipaswa kuwa lile ambalo kiungo wa Tabora United amedhulumiwa na mwamuzi msaidizi namba 1. Pengine muda huu tungekuwa tunazungumzia sare ya 1-1 kwenye mchezo wa leo. Mpira ule wote umevuka mstari baada ya kumpita kirahisi kipa wa Simba Sports Club Ayub Lakred na kugonga mtambaa wa panya kisha ukadunda wote ndani ya mstari, lakini mwamuzi msaidizi hakuona. Masikitiko sana kwa Tabora United ambao wanapigania roho yao kwenye ligi kuu. Alama moja leo ingewabeba sana. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless, yeye akiwatetea mashujaa kwamba lile lilikuwa bao liligonga mtambao wa panya then likavuka lote mstari, lakini mwamuzi namba 1 hakuweza kuliona, au mwamuzi msaidizi namba 1 hakuweza kuona, then kumwambia mwamuzi wa kati ambaye anachezesha mchezo wa leo Amina Kyando, ambaye tumeona kwenye mitandao ya kijamii akiwa analaumiwa sana. Hebu kwa nafasi yako, maoni yako, niambie unadhani nani mwenye makosa hapa kati ya mwamuzi msaidizi namba 1 Na mwamuzi wa mchezo mwenyewe ambaye alikuwa katikati ya dimba la Azam Complex. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam hivi sasa. Fika kafanye huduma mbalimbali katika saluni zetu zote ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya Shele ya Camil Oil Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa shilingi 2000 za Kitanzania, na huduma nyingine zote zinaanzia shilingi 2000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.